Habari za wakati huu, karibu katika chaneli ya Ben KukuFarm. Katika chaneli hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji kuku. Sasa tunaendelea na kipande kuhusu kilimo. Somo letu la leo kuhusu kilimo, tutaelezea kilimo cha pilipili hoho. Najua watu wengi mnazifahamu pilipili hoho na kuna wengine wanatamani kujua jinsi gani zinalimwa na ili waweze kulima au kujifunza tu kwa ajili ya faida ya maisha ya kila siku. Sasa somo letu la leo nitaeleza hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaanza kufanya kilimo cha pilipili hoho kwa ajili ya kuboresha uchumi wa familia. Moja kwa moja sasa tunaanza na hatua ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa kuanza nayo ili uweze kulima hizi pilipili hoho. Hatua ya kwanza kabisa huwa ni kunafanya ni kutafuta mbegu bora ambazo zitakufanya wewe uweze kulima na kupata matokeo mazuri. Baada ya kuwa umepata mbegu, hatua itakayofuata ni kuandaa sehemu ambayo, kwa sababu mbegu huwa zinakuwa ni za punje punje, unatakiwa kutafuta eneo zuri lenye udongo mtifutifu kwa ajili ya kufanya nini? Kuotesha hizo mbegu ili baadaye uweze kuhamishia kwenye shamba ambalo unataka kulima hizo pilipili hoho. Sasa baada ya kuwa umepata mbegu, hatua ya pili ni kulima kitalu ambacho utatumia kuotesha hizo pilipili hoho. Utalima. Baada ya kuwa umelima, utapunguza udongo kidogo na kusawazisha pawe sawa. Then utamwaga zile mbegu kwa utaratibu mzuri kwamba zisibanane sana sehemu moja. Kisha baada ya kuwa umemwaga, utafunika na udongo. Baada ya kuwa umefunika na udongo, hatua itakayofuata ni kuanza kumwagilizia maji. Utakuwa ukimwagilizia maji mengi katika kitalu hiki asubuhi na jioni kila siku. Kama udongo huo ambao uko sehemu ambapo umemwaga hizo mbegu utakuwa haupotezi maji haraka, basi kuna baadhi ya siku utakuwa unamwagilizia kila siku, lakini siku zingine unaweza ukawa unamwagilizia jioni pekee. Hizi mbegu utakuwa unamwagilizia kila siku. Baada ya mbegu hizi kufikisha siku 7 hadi 14, mbegu hizi zitaanza kuota. Zitakuwa zinapasuka na kuota. Mbegu zitaanza kuota polepole, mwisho wa siku zitakuja kuota mbegu nyingi. Mbegu hizi utaendelea kunyunyizia maji kila siku hadi zitakapofika umri wa siku 40. Kwa sababu mbegu zitakapofika umri wa siku 40 zitakuwa zimekomaa vya kutosha, zipo tayari kwa ajili ya kuhamishia kwenye shamba ambalo utakuwa umeliandaa kwa ajili ya kupanda pilipili hoho. Kwa hiyo baada ya kuwa mbegu zimeota, mfano labda siku ya 35, hatua itakayofuata ni kuandaa shamba ambalo utakuja kuhamishia hizo mbegu. Shamba litahitajika kutoa takataka zote shambani. Baada ya kutoa shamba utalilima. Najua unajua nyenzo ambazo zinatumika kulima. Hizi nyenzo zimetofautiana kulingana na mikoa. Sehemu nyingine watatumia pawatila, wengine jembe la mkono, wengine ng'ombe na vifaa vingine tofauti tofauti ambavyo vinasaidia watu kulima. Utalima shamba ambalo unataka kufanya ni kupanda hizo pilipili hoho. Baada ya kuwa umelima, hatua itakayofuata ni kuandaa matuta ambayo sasa kilimo hichi kitafanyika. Uandaji wa matuta huwa unaenda kwa hesabu. Matuta ambayo utakuwa unaandaa ni kama haya. Hapa ukiangalia, hili ni shamba ambalo sisi tumeliandaa na matuta yanaonekana. Matuta haya ndiyo tutatumia kupanda mbegu ambazo umeziona hapo awali. Kama hivi unaziona. Hakikisha shamba hili ambalo unataka kupanda hizi punje, hizi pilipili hoho, hakikisha Shamba umeliandaa vizuri na kutengeneza matuta kwa ajili ya kilimo cha pilipili hoho, na uhakikishe unaweza kumwagilizia maji vizuri. Kama sisi shamba letu hili tumelima na tumeandaa mifereji kwa ajili ya kupitisha maji. Kama wapo unaonekana mwishoni huu ni mfereji ambao umeandaliwa kupitisha maji, kwamba maji yanavutwa na mashine kutokea mtoni. Yakisha kuwa yanavutwa yanatembea kwenye mfereji, mwisho wa siku tunakuwa tunafungulia kuingiza kwenye matuta yetu ili kumwagilizia pilipili hoho zetu tutakazopanda humu. Baada ya kuwa sasa umelima, umeandaa sehemu kwa miundombinu ya kupitisha maji kama huo mfereji unaoonekana, na baada ya tu kuwa umemaliza, unatakiwa kuingiza maji shambani, kwamba pilipili hoho tunapanda wakati shamba limeloa maji, kwamba utaingiza maji kwenye haya matuta yetu ili liwe tayari kwa ajili ya kupanda pilipili hoho. Baada ya kuwa sasa umeingiza maji ya kutosha kwenye shamba letu, hatua itakayofuata hapo sasa ni kwenda kung'oa zile mbegu za pilipili hoho. Ung'oaji wa mbegu hizi ni kwamba unatakiwa kung'oa kwa umakini ili kuhakikisha mbegu hazikatiki, kwamba zinatoka na mizizi. Kwamba utakachokifanya sasa, utakuja umwagilizie maji mengi katika eneo hili la mbegu. Baada ya kuwa umemwaga maji ya kutosha, ndipo uanze kung'oa kwa utaratibu mzuri na kupanga vizuri kwa ajili ya kwenda kupandikiza katika eneo lile ambalo tumeandaa matuta kwa ajili ya kilimo chetu cha pilipili hoho. Kwamba hapo ndipo utakuwa umeanza kazi ambayo itakuletea matokeo mazuri baada ya siku 40 kutokea unapanda. Utang'oa mbegu za kutosha na kwenda kupandikiza katika eneo hili la shamba ili uweze kupata matokeo yale unayoyataka. Zoezi la kupandikiza lipo hivi. Tumesema hatua inayofuata ni hatua ya upandaji wa miche ile tuliyoing'oa katika shamba letu. Hapo sasa ndipo tunapoanza kupanda miche yetu ili iweze kukua na baadaye tupate kile tunachokihitaji. Sasa kwenye swala la upandaji unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ukikosea mbegu nyingi badala ya kuota zinaweza zikakauka. Nimesema kwamba hatua ya kwanza lazima eneo la kupanda liwe ni bichi. Kama hapo ukiangalia mbegu zinapandwa pale sehemu ambapo maji yanaonekana yalikuwa yameishia. Na unapopanda hakikisha mizizi inashuka kwenye ardhi, lakini haishuki chini sana, ila lazima ifukiwe na udongo, kwa sababu ikiwa nje haijafukiwa na udongo ni rahisi kupigwa na jua, mwisho wa siku ikakauka mizizi yote. Kilimo hichi sio kigumu, ni rahisi na hakina gharama sana, ili mradi tu uwe na mtaji mdogo kwa ajili ya kukifanya. Kitu ambacho kinaonekanaga kama gharama labda ni swala la mbegu, lakini mbegu zenyewe kama utaotesha wewe, ukinunua za kwenye tray zilizooteshwa ndio zitakuwa bei kubwa, kwa sababu mche mmoja huwa wanauza kati ya 100 hadi 150, kiasi kwamba ukitaka kupanda eka moja ya pilipili hoho kidogo itabidi uwe na mtaji mkubwa. Lakini kama utaamua kuotesha mbegu zako mwenyewe, basi na uhakika gharama ya uzalishaji itakuwa ndogo na faida itakuja kuwa kubwa hapo baadaye. Utapanda kwa umakini ili uweze kupata matokeo bora ya miche yako, yani kwamba miche mingi iweze kuota vizuri na baadaye uweze kupata yale unayotaka. Hii miche, umbali kati ya mche na mche, kwa sababu hii miche sio kama nyanya, yani kwamba yenyewe Haitanuki sana. Unaweza ukaweka sentimita 15, sentimita 20 hadi 25, japo kuna wengine wanaweza kaweka sentimita 30 kutoka mche mmoja hadi mche mwingine, ila hata ukiweka 20 matokeo ni yale yale, kwamba ili huwa tunaweka 20 ili itusaidie kwamba palizi tufanye mara mbili. Baada ya hapo miche hii mimea iweze kufunika ardhi yote, tusiendelee kupata awamu zingine za kufanya palizi. Baada ya kuwa sasa umepanda eneo lote la shamba, hatua itakayofuata baada ya hapo ni kusubiri miche ishike. Ikishika ndipo linakuja zoezi la kuweka mbolea. Zoezi hili la kuweka mbolea linaweza likafanywa kuanzia siku 5 hadi 7 toka umepandikiza miche kwenye shamba lako. Hatua hii ni muhimu sana na inahitajika ili kuhakikisha miche yako inapata rutuba ya kutosha, kwa sababu ardhi nyingi kwa Tanzania hapa, kwa maeneo mengi saizi hazina rutuba ile ya asili, ndivyo ndio maana tunatumia mbolea za dukani. Hatua inayofuata katika kilimo cha hizi pilipili hoho ni hatua ya uwekaji wa mbolea. Hii mimea inawekwa mbolea, na unaweza ukaweka, kuna option mbili za uwekaji wa mbolea, kwamba kuna mbolea tutakazotumia ni mbolea za fomi. Kwa hiyo mbolea ya kwanza ambayo unaweza ukaweka baada ya kupanda ni fomi otesha. Mbolea hii itasaidia kufanya mimea yako iweze kuota mizizi ya kutosha, yaani kwamba fomi otesha inarutubisha mizizi na kufanya mizizi iwe imara kwa ajili ya kuweza kubeba mmea wako. Na mbolea hii unaweza ukaiweka baada ya kupanda tu, lakini kama hutaweza kuweka unaweza ukatumia fomi kuuzia. Mbegu hii, mbolea hii inawekwa siku 5 hadi 7 toka upande mmea wako wa nini, wa pilipili hoho. Na uwekaji wa mbolea huwa uko hivi. Mbolea inatakiwa iwekwe mbali kidogo na mche, yaani urefu wa sentimita 4 hadi 5 kutokea mche ulipo. Usisogeze sana, kwa sababu ukisogeza sana mbolea katika mche huwa mbolea inaunguza mche, utapata hasara. Hakikisha unaweka mbali kidogo ili upate matokeo bora katika mmea wako. Kama ni mara kwanza kuingia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii, pia gusa kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia chaneli yetu. Asante.